Mambo yamenoga jijini Dodoma ambapo siku chache kabla ya mkutano mkuu maalumu wa CCM ambao unatarajiwa kufanyika hapa jijini Dodoma, viongozi mbalimbali wa chama hicho tayari wamewasili wakieleza kufanyika kwa vikao mbalimbali pamoja na shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo uzinduzi wa kitabu cha mwandishi na kada maarufu wa CCM Mosi Magere. Katika uzinduzi wa kitabu hicho, mwenyekiti maarufu wa CCM mkoa wa Mara Samwel Kiboye maarufu kama Namba Tatu pamoja na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka ni miongoni mwa waliohudhuria, nao walikuwa na haya ya kusema.
Huyu aliyetunga kitabu naomba uje hapa bosi. Huyu ametoka mkoa Mara, na huyu alikuwa mhamasishaji wa mkoa upande wa vijana huyu, na mimi huyu ni kijana wangu, na ukiangalia kwenye hiyo kitabu utakuta jina langu limo, mgeni rasmi kwenye hiyo kitabu jina langu limo. Na kwa sababu huyu alisema hivi, nilimwambia kwamba sisi tunaona watu wanampongeza sana mama, mwaka mmoja amemaliza, na watu wanaita wanaongea kwenye mtandao, watu sasa naona kama wanashinda na kumpongeza, lakini ukishaongea kwenye vyombo inafutika, watoto wataona, wanachuo. Tukishaangalia taarifa ya habari na mtandao, simu yako inajaa, unaifuta. Nikamwambia sisi Mara tunataka tuweke kumbukumbu, na huyo akaniambia mimi nataka niweke kumbukumbu. Nikamwambia kumbukumbu pekee ambayo utaona, na hii itamfanya mama na asome kitabu, andika kitabu kwa sababu wewe ni msomi, unajua mambo mengi. Akaniambia mwenyekiti, nani atanipa support? Nikamwambia tuko nyuma yako. Na mgeni rasmi ambaye amekuja Shaka, mimi nataka nimshukuru hapa. Watu waoni kazi unayofanya, lakini mimi na matatu najua kazi unayofanya. Wakati unateuliwa hapo, wengine hawakuamini, lakini wewe umefanya kazi kwa kumtanguliza Mungu. Na nakwambia leo chapa kazi, na bado wewe ni kijana mdogo, utafika mbali. Na mimi leo nakwambia, nimesimama hapa, Mungu wa mbinguni hajawahi kushindwa. Ili isipokuwa binadamu anashindwa. Hautashindwa kwa sababu uko na Mungu, na Mungu akushikilie mkono. Na nikamwambia wewe ongea na Shaka. Mimi hata sikumpigia Shaka simu, na sikuwa nataka kumpigia. Nikamwambia ongea naye, kwa sababu mimi nikimpigia sasa mimi sina kitabu, wewe ndio uongee naye. Ukisikia amekubali sawa, lakini jana kwenye maandalizi hapa sisi tulikuwepo. Sasa ngoja niseme. Akaniambia nampigia katibu wa itikadi na uenezi taifa, akaniambia mwenyekiti amekubali atakuja. Nikamwambia huyo kijana, nikamwambia ongea naye kwa sababu najua hakatai maneno mazuri, na ni mwenezi una itikadi wa taifa ambaye akialikwa sehemu anajua. Alikwenda Mwanza akakutana wanachuo, mpaka nikasema hapa huyu wataongeaje kiongozi? Watu ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo nikamwambia ongea naye. Lakini mkoa Mara wakajua kwamba leo mgeni rasmi hapa ni mwenezi wa taifa ambaye ni Shaka. Nataka nikwambie mwenezi wa taifa, wewe chapa kazi na Mungu wa mbinguni. Hata ulipokuja hapa, wakina mama wamekuja, vijana wanakuja, wanajua kazi yako, lakini wengine hawezi kuona. Na unapokuwa kwenye kazi leo, nataka nikwambie, mimi huwa niko hivi, nimenyooka kama rula inayopigiwa mstari shuleni. Wewe nisikilize, kwenye kazi yoyote lazima upate majaribu, na usipopata majaribu wewe hufanyi vizuri. Shetani ni mjinga kuliko watu wote, na shetani ni mpumbavu kuliko watu wote. Na mimi siogopi shetani kwa sababu namshinda kwa jina la Yesu Kristo. Unapokaa hapo, majaribu mengine yatakuja juu yako. Wengine watakubeza, wengine watakupiga vita. Angalia Mungu peke yake. Angalia Mungu peke yake, usimwangalie mtu yeyote. Na endelee kumsaidia rais. Rais wetu anachapa kazi. Kwa mwaka huu tu rais amefanya kazi, unadhani mtu amemaliza miaka 100 kwenye uongozi wake. Na alipokuwa kwa rais, watu hawakujua rais anaweza kufika hapo. Na watu hawakujua rais anaweza kufanya hivyo. Leo wazazi wanacheka kwa sababu watoto wamekwenda shule. Leo wazazi wanacheka kwa sababu madarasa yamejaa. Na watu wameambiwa wazidi kuzaliana kwa sababu madarasa yapo. Na sisi tunasema hatuwezi kuacha, kwa sababu tuna rais ambaye anapenda maendeleo. Na mimi nasema wote mnapokwenda kanisani muombe Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi tunasema tukisikia watu wanapiga midomo ambao mtaki, sisi tutapambana nao mpaka mwisho. Na tuweze kumwacha mtu anayempinga rais. Na tutamwacha mtu anasema sema maneno. Sisi kama unasema hata huko Tanzania sehemu yoyote, tutakufuata tu na mitandao na tutakwambia ili ukae kimya, rais aendelee kuchapa kazi. Na sisi unapokuja mwenezi, kwa sababu nyinyi mnakaa kamati kuu, nenda mwambie wananchi wanampenda.
Wananchi walikuwa hawajamuelewa. Wananchi wamemuelewa na wanampenda. Na wananchi wanataka mama aendelee kugombea. Na wananchi wanataka, ngoja niwaambie, nimalizie. Angemaliza miaka 5, angemaliza hata miaka 10, maendeleo ambayo angeshafanya ilikuwa haijawahi kuonekana. Kama mwaka mmoja amefanya haya, amefanya haya, alafu wengine sijui wanaleta mdomo. Hatukubali mtu alete mdomo kwa rais. Na rais anachapa kazi. Rais anafanya mambo. Ukienda kila mkoa amepeleka pesa ya TARURA. Ukienda kila mkoa amejenga madarasa. Ukienda kila mkoa amechukua pesa ya tozo, watu walikuwa wanapigia kelele, ile pesa ya tozo amejengea vituo vya afya Tanzania nzima. Mpigeni makofi maseme sasa. Hapa sio sehemu ya kusema maneno nasema kwenye jukwaa. Hapa leo tumekuja kuzindua kitabu. Mimi nakushukuru, Mungu apigine kubariki. Na unapoendelea kuwepo na wewe kazi uliyofanya na wanachuo naona wanakupenda. Kila sehemu tumtangaze rais. Usinitangaze, tangaza rais. Na hii kitabu uliotengeneza kutoka hii hapa ambayo inazinduliwa, watu wataisoma wengi sana. Na Mungu akubariki, usikate tamaa. Akimaliza tena tunakuombea Mungu akuweke. Akimaliza tena muandike tena na tukae.
Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao wameonyesha kuguswa kwa namna moja ama nyingine na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais, na wakaamua kwamba ndani ya kipindi hiki cha mwaka mmoja ni vyema kutunza historia hii ama ni vyema kutunza kumbukumbu hii katika maandiko haya ambayo yamekuwa ni mfululizo wa kuyazindua siku hadi siku. Ni matumaini yangu kwamba na wengine wote watafuata nyayo hizi za wenzetu hawa ambao wametuonyesha mfano mzuri sana wa kuguswa na jambo jema, lakini ambao wametuonyesha mfano mzuri sana. Tusifiane wote tukiwa tuna nguvu, lakini tusifiane wote tukiwa kila mmoja anaona na kuthamini jitihada za mwingine. Uko msemo unaosema msifu leo usisubiri kesho akeshaondoka, ndio unakuja na sifa njema. Zitakuwepo, lakini ukimsifu leo zitadumu na zitakuwa na haiba na zitakuwa na nguvu zaidi na zitakuwa na hamasa kwenye jamii inayohusika. Kwa hiyo kitendo hiki cha kuandaa maandiko mbalimbali ni sehemu ya kumtia nguvu Mheshimiwa Rais, lakini ni sehemu ya kumhamasisha Mheshimiwa Rais aweze kufanya vizuri zaidi, lakini kubwa kuliko yote ni sehemu ya kuwaunganisha Watanzania wote kusimama kuwa wamoja katika kumpigania, kumsemea na kuhakikisha kwamba tunasimama na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nimesoma kitabu cha ndugu yetu, na wakati ananitumia kabla hata ya kuprint nilipata shida sana, sababu ndani ya kipindi kifupi, lakini namna ambavyo ametumia mtindo mzuri wa kupanga matukio, wa kupanga maudhui ya kitabu hiki, amegusa kila eneo ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akihangaika huku na huku kwa maslahi mapana ya Watanzania. Na ndio maana hata mimi aliponiomba kuja kushiriki, wote mnajua leo ni siku ngumu sana kwangu mimi, lakini nikasema natenga walau dakika 15 tuje tujumuike pamoja. Nataka niwaambie, baada ya Mwenyezi Mungu kutupitisha kwenye mtihani ambao tulipita nao wa kuondokewa na kipenzi chetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, leo tumshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania tumepata faraja kubwa. Lakini leo tumshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania tumepata heshima kubwa duniani kote, kila unakopita, dhidi ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii Rais Samia kila anapokanyaga amekuwa ni kivutio tosha mbele ya viongozi wenzake wa kuonyesha namna gani ambavyo Ndani ya kipindi kifupi, bila ya kutegemea, bila ya kutarajia, amepokea kijiti, lakini namna ambavyo anakikimbiza kijiti hiki ni jambo ambalo linawapa maswali watu wengi. Rais Samia ni mtu wa namna gani? Rais Samia Mungu amempa kipaji cha aina gani? Nataka niwaambie, uongozi ni kipaji, uongozi ni karama, uongozi ni utayari, uongozi ni uthubutu, na uongozi ni kuonyesha njia siku zote. Lakini ili uwe kiongozi lazima utangulize uzalendo. Bila ya kutanguliza uzalendo, ukiwa kiongozi wewe ni kibaraka. Nilishawahi kusema na ninarejea kusema tena, uzalendo wa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye nchi hii sio wa kutilia mashaka. Na ndiyo maana, kwa sababu nimezungumzia sifa hizo kadhaa za uongozi, ndiyo maana anafanya mambo makubwa sana. Wote tukijiuliza nini ambacho ama siri gani ambayo inamfanya kuyafanya haya ambayo leo wanaoandika kwenye vitabu, wanaoandika documentary, kila mmoja anazungumzia kwa namna yake, kwa sababu rais wetu ametanguliza uzalendo kwa taifa lake. Na mimi nataka niwahakikishie, nimeona nguo za kijani nyingi zimetanda humu ndani. Nataka niwahakikishie wana CCM, tembeeni vifua mbele. Hakuna siku tutajutia kumpata Rais Samia Suluhu Hassan katika kulivusha taifa hili. Dhamira yake, nia yake, dira alionayo katika kuiongoza serikali, amekusudia kuitoa Tanzania ilipo na kutupeleka mbali zaidi kwenye maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Tukisema tuchanganue hayo yote ambayo ameyafanya Rais Samia kwa kipindi cha mwaka mmoja, tunaweza tukafika hadi jioni. Lakini nataka niwaambie, ngoma hii bado. Rais Samia atafanya makubwa ambayo yatabakia kwenye vitabu vya kumbukumbu za historia ya nchi hii. Huu ni mwaka mmoja tu. Hatumwi mtoto dukani. Tunaye rais mwamba wa maendeleo, lakini tunaye rais aliyejipambanua na anayejua Watanzania wanahitaji nini kwa muda gani na vipi ambavyo atasimama kuhakikisha kwamba anatimiza ama anaondoa kiu ya hitajio la Watanzania. Fursa hizi ambazo zimefunguka, hii ngoma bado mapema, tutaelewana tu. Tunakwenda 2025 tutaelewana tu. Na bahati nzuri mwenyekiti wa Mara amesema vizuri sana, sisi hatuna shida ya mgombea 2025, mgombea tunaye Rais Samia Suluhu Hassan. Muda ukifika tunamaliza shughuli yetu, kwa sababu ndio utaratibu wa chama chetu unavyoelekeza. Sisi kazi tuliokuwa nayo sasa hivi ni kuhamasishana, kusimama wamoja na kumuunga mkono ili kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo tumeahidi kwa Watanzania. Kwa kila mwana CCM tuna kazi moja tu ya kuhimiza maendeleo endelevu katika maeneo yetu. Tuliingia mkataba mwaka 2020 kuelekea 2025. Mkataba ule lazima utekelezwe kwa ngazi zote, ngazi za majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa, ngazi ya taifa. Nataka niwahakikishie kwa ngazi ya taifa tutakwenda 2025, ilani ya uchaguzi ya CCM imetekelezwa kwa zaidi ya 99%. Mungu akituweka hai. Dhamira, utayari, uthubutu, uimara umeshaonekana. Kama ni mtoto ameonyesha mwanzo mzuri sana alipokuja duniani, na siku zote Dalili njema huonekana asubuhi. Nataka niwaambie kwamba sisi hatuna wasiwasi kabisa, wala hatuna hofu kabisa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uwezo wake unajulikana, lakini namna ambavyo anayamudu majukumu tuliyomkabidhi. Leo hii unaposema Rais Samia anatosha, anatosha kwa mengi sana. Rais Samia anatosha kwa sababu ni rais mzalendo. Rais Samia anatosha kwa sababu amejipambanua kufungua fursa kwa Watanzania. Rais Samia anatosha kwa sababu amekuwa kinara wa kusimamia haki, lakini vile vile mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Rais Samia anatosha kwa sababu amethibitisha wazi kwamba yeye ni bingwa wa diplomasia ya uchumi. Rais Samia anatosha kwa sababu ameonyesha namna gani ambavyo anajua mahitajio ya Watanzania kwa nyakati zipi, kwa muda gani. Rais Samia anatosha kwa sababu yeye ni mama ambaye nyakati zote anaongozwa na huruma, busara na hekima. Lakini Rais Samia anatosha kwa sababu yeye ni mwanadiplomasia wa siasa, tena ni mbobezi mkubwa wa siasa za kitaifa na kimataifa. Rais Samia anatosha kwa sababu amekuwa mwanamke role model wa wanawake wote wa Tanzania.